Bismillahi rahmani rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka 'alayna ya rabbal alamin waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur ilayna birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadiyu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivonusuru Waislamu na ubopari, unyanyasaji, dhulma, unyanyapaa wasokuwa Waislamu katika tukio kama hili takalo kutueleza, na sisi Mwenyezi Mungu kwanza atunusuru na nafsi zetu, tusizifuate nafsi zetu. Pili, ainusuru dini yetu na kila yule ambaye kwamba yuwajifanya yuwazungumza kwa jina la dini na yeye na dini yuko mbali. Mungu atunusuru na watu hao. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, mulipokuwa wanyonge nyinyi mukawa tegemeo lenu ni kwa Mungu tu, Mungu aliwanusuru. Lakini wakati mlipokuja mkaanza kutegemea vitu vingine isokuwa mategemeo yenu yakawa hayako kwa Mungu, mulichemshwa kisawasawa. Wa yauma hunainin idh a'jabatkum kathratukum, ama siku ya vita vya Hunaini mkijiangalia hatuko sawa, tumejikok kisawasawa, tumejihami kisawasawa, tumevaa sijui nini kisawasawa, ikawa hakuna tegemeo lenu ila vile vitu vya kimandhari ya kikawaida, hamukumweka Mungu kabisa. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Falan tughni ankum min Allahi shay'a wadhaqat alaykum anfusukum. Si tu mpaka kila mmoja he, ndiye ni ipi ya kukimbia, hakukeliki tena hapa. Kila mmoja aliingia mitini, na wao ni wengi kushinda maadui, lakini tatizo lilikuwa ni tegemeo. Jamanini Waislamu, hakuna tegemeo kama Mungu, na urongo Mungu hutomtegemea kama kwake. Mungu asipotegemewa kwake ni urongo kutegemewa kwingine. Mwenyezi Mungu atatunusuru. Leo tumekusudia kuzungumzia tukio la vita vya Badr. Hivi ndio vita kama vita vya kwanza katika Uislamu, na hakuna vita tukizungumza wanaopigana vita mmoja awe na akili, maana kuna wengine wote hawana akili. Sasa mimi nitukuliwe kutoka Afrika na wewe umeitwa kutoka Amerika, tutue kwenye jumba, piganani kwa lipi? Unajua kuna kupigana, kuna na kupigania. Wale hawapigani, wale hupigania. Maanake si tupigane tupate senti. Sasa hizi senti nzako nzangu, maanake mimi ima mpiganie senti ni zangu, au wewe upiganie senti we si zako, mimi si zangu. Huyu umetueta tupigane tu, tuna akili sisi. Lakini vita vikiwa kwa wenye akili, lazima utafute ile sababu.
Chanzo, kwa nini hawa wapigane? Ilikuwaje? Ni kipi kiliwasababisha? Upate uambiwe bwana amenifanya kadhaa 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 kadhaa, na wewe kwa nini umfanyie hivyo? Mimi sikumfanyia hivyo bwana, ni yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sote twajua alhamdulillah, ni nadira kupata mtu hajui kwa mtume amezaliwa wapi. Mtume amezaliwa Makka, akakulia Makka, akaanza kulingania watu ndani ya Makka. Ameishi Makka miaka 13. Mtume swalla sallam hulingania watu katika Uislamu. Kuna miaka alikilingania kwa siri mpaka ilipokuja aya fasda bima tumar. Kuna tena. Sasa imani za wale ambao kwamba wameamini zimekita, na kuna umuhimu sana kusoma tarehe ya mtume akiwa Maka, kwa sababu ndiyo tarehe ya kujengana imani. Maka kulikuwa hakuna mikakati mingine ile ya kujengana imani. Basi nini? Kwa sababu watu walikuwa wameinukia na mila, watu wameinukia na dasturi, watu wameinukia na ada. Vipi utaweza kuzibadilisha hizi? Na ndio vitu vigumu sana. Hakuna kitu kigumu kama kuweza kubadilisha ada na kubadilisha mila na kubadilisha dasturi. Leo tuko wengi tuna ghera ya Uislamu, lakini kuna ada za pingana na Uislamu. Hatuwezi sisi wenyewe kusema tusifanye hili katika Uislamu halifai. Hili ni ada yetu, hii ni mila yetu, hii ni dasturi yetu. Hapa ndipo pazito, hapa ndipo pazito. Na ndio kaona miaka 13 Mtume swalla sallam wapigania hili tu, kwa sababu mwanadamu ukitaka kummiliki mwanzo muache akubali kwamba aweza kuacha mila yake, aweza kuacha ada yake, aweza kuacha dasturi yake. Na usipoweza kumconvince mpaka ukamfanya aweze kuamini kwamba hata ada na dasturi na mila ikiwa ya khalifu dini yafaa kupigwa vita, urongo. Utakwenda utafika mahala akwambie sasa, bwana pole bwana, mimi niko na wewe kwa kila kitu, lakini leo hii bwana mila yetu, leo hii ni ada yetu, leo hii ni dasturi yetu. Haitakiwi. Yatakiwa hii ni dini yetu. Dini yasema hivi 100%. Dini haisemi hivi, hatuitaki. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa yeye alitumilizwa ni mtumi na utumi wahitaji uwe ni kiongozi. Huwezi kuwa wewe ni mtumi uliotumilizwa usiwe na sifa za kiongozi ambao kwamba hata katika dini ambayo kwamba wewe wataka mtu aiate aje kwenye dini yako akubali, lazima kiongozi awe na sifa kama hiyo. Miongoni mwayo, kiongozi si yule apiganiao chake kabla kupigania cha watu wake. Yani yeye hamu yake ni ummati, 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 ummati. Huyo ndo kiongozi. Hakuna kazi, watu wangu hatopata kazi. Kama watu wangu hawapati kazi, mwanzo na nikose mimi kabla kuwakosesha watu wangu. Watu hawapati mshahara, mwanzo nihakikishe mimi sipati, lakini mimi wangu nitapiga huwa ubakie, wengine atakaye kukosa shauri. Huyu hafai kuitwa kiongozi, huyu hufaa kuitwa nani? Kinyozi. Sasa kwa kuwa utumi automatical, kwa kuwa ataguaye kuwa mtume ni nani? Allah. Na Mwenyezi Mungu ajua kwamba huwezi wewe kuvutikia kwa watu, huwezi wewe kupendwa kwa watu, mapenzi ambayo kwamba mtu akikuuliza kwamba nampenda bwana kilillahi, kweli kilillahi, ila unapokuwa wewe utaweka maslahi ya mwenzako mbele kuliko maslahi yako wewe. Na haimaanishi ninapokuambia bwana vaa mask, unaona mimi naangalia maslahi yako, Sasa wewe waniambia mimi mvae mask, mfunge kabisa huno mdomo, sawa, mfunge kabisa hii pua, lakini nikivua nitie nini? Hakuna. Na mimi niishi samaki basi sili chochote. Maana hakuna ndia za kunifanya mimi nipate cha kutia kwenye huu mdomo. Mmeufunga sana, sasa mmeufungua. Haya, nitie kitu gani? Hakuna cha kuingia. Kiongozi ni yule ambaye kwamba watu wakishtakia na njaa, lini hujala? Kuanzia jana, mi kuanzia juzi. Na ndipo ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utakuta kwamba kuna mahala ni utumi patafautiana na mahala ni kiada, ni kiongozi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana safari mbili muhimu sana zilikuweko katika maisha yake. Safari ya kwanza likiitwa safari ya Isra na Mi'raj. Safari ya pili ni safari gani ambayo ni muhimu katika historia ya Bwana Mtume swalla sallam? Ni safari ya kutoka Maka kwenda Madina. Maanake ana safari nyingi, kuna safari ya kwenda Fathi Makka, kuna safari ya Sulhul Hudaybiyah, kuna safari ya kwenda Taif, kuna safari ya kwenda Khaibar, lakini katika safari ilikuwa very important ni safari ya kutoka Maka kwenda Madina. Kwa nini hii ikawa ni safari muhimu? Kwa sababu ndiyo safari peke yake katika safari zote za Mtume alitoka kukimbia. Safari nyingine zote alikwenda yeye mwenyewe, lakini hii ni sasa jamaa wamtafuta, wanted, ametolewa ngamia 100. Hiyo maana ngamia 100, yani kama hivi sasa uambiwe 100 million per head, ndio utatafuta ndia. Hata kama wewe ndio ulikuwa ukiadhini utamtinda imamu. 100 million per head, uniletee kichwa cha ule imamu wako, sijali tena mimi namuiua ule ni mnafiki bwana, utatoa na tawili hapo. Wallahi utafanya kheri sana ukitondroshea pale msikitini, hafai hata kidogo ule imamu. Subhanallah. Sasa Mtume atafutwa, tenda imetolewa, maskini ni wengi, alotolewa tenda hana ulinzi. Wajaweza kuambia niletee fulani, lakini kumfikia sasa hapo mtu akwambie niletee kichwa cha fulani, huyo fulani watakwenda kumuua, kumsalimia mambo kazi kwa ile security alonayo, lakini hakuna mtu ilikuwa rahisi kumfikia kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa kazi itakuwa ni rahisi sana. Kwa nini? Safari ya Isra na Mi'raj aliyetoa Buraki mpaka nyumbani akaamshwa tu, hey, hapana, twende. Ilikuwa safari ya Isra na Mi'raj, kuna mtu alikuwa mtafuta Mtume? Hakuna mtafutao, hakuna atakaye, hakuyatoka tenda ya kwamba huyu afaa kuuawa. Akirudi Isra na Mi'raj ndo mambo yalikuwa maovu sasa. Huyu tena tuletea na stori za mbinguni sasa, mezidi huyo. Ilikuwa mambo ya hapa hapa, sasa amekuwa huingilia serikali kuu, si ndio? Huwa namna hiyo. Huyu sasa bidi lazima tufanye nini? Malize yeye. Sasa yeye ataka kumalizwa. Kwa nini wewe Mola utakaye kumuhifadhi usimwete tena Buraki akatoka nyumbani kutoka Maka mpaka wapi? Madina. Fshwa. Tuko hapa, mko na mimi hapa. Hii ni safari hatafutwi, lakini ameetewa Buraki. Hii safari yuatafutwa, yuko wanted. Kwa nini asietewe? Kwa sababu safari ya Isra na Mi'raji ilikuwa ni safari ya muhusu yeye tu Bwana Mtume swalla sallam. Starehe ile ni taslia, kwenda kutembea, haihusiani na sisi umma kwamba na sisi tunataka kwenda na yeye, yeye ende vipi na sisi twende vipi. Safari ya kutoka Maka kwenda Madina, wenzako wametoka, wenzako wamepata dharubu, waoneshe, je, yuko atakaye kuweza kuweka katika history akaandika kwamba yeye safari yake ya kutoka Maka kwenda Madina ilikuwa na dharubu kushinda safari yako wewe Muhammad? Nyinyi mmesafiri, nyinyi maswahaba, haya elezani, uko mtu amepata shida, uko mtu amepata tabu, uko mtu amesumbuka katika safari yake kutoka Maka kwenda Madina kama huyu Muhammad? Kiongozi wa namna hii. Tukio ni moja lina shida, lakini alopata shida zaidi katika tukio lile ni nani? Kiongozi wenu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa ilipokuwa wewe ni kiongozi, wataka kutoka hapa sehemu walotoka wale wafuasi wako, lazima na wewe upate dharubu kuwashinda wao. Oneshe kiongozi, wewe ndo mwenye raha tu, raha tu. Wewe wakataza watu wasifanye kazi, wewe chakula tele kwako. Mi sina kabisa. Siku moja Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu na Sayyidina Umar, alitoka Sayyidina Umar, kifika ndiani akamwona Sayyidina Abubakar, akamwambia ya Abubakar, wenda wapi? Akamwambia mimi hata sijui nende wapi. Kwa nini? Sema ndai niembete na sijui nende kwa nani. Aiyo, ngaa kwetu utakwenda usimame hoteli, pengine ataingia mtu akuyua akusa, vipi boss? Karibu chai, karibu tule bwana. Karibu bwana. Ukipata mwenye imani, lakini wingi akipita hoteli hufunga na mato aswa pale mlangoni, asiangalie kuna nani akukaribisha. Kisha uzengea meza ambayo kwamba ataangalia ukuta, hato watu wamuonee maungo pale. Akisha kumaliza uko hapa? Haya bwana, sikukuona. Taonana siku nyingine. Ha? Sasa hakuna mahala hapo, nende kwa nani? Sayyidina Umar naye amwambie ya Abubakar. Sasa Sayyidina Abubakar naye amuulize Sayyidina Umar, hana wewe mtana huu wenda wapi? Akamwambia hakuna lilonitoa mimi ila lile lilokutoa wewe, manake na mimi ndaa pia huniua kama wewe. Akamwambia twende, ikiwa tumeandikiwa kheri popote tutapata kheri. Wakatoka, kifika mbee Mtume naye huyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanda mbee kuwauliza wao, ni lipi lilowatoa nyinyi wakati kama hunu? Wale ikawa hawana jibu la, wakaona jibu zuri. Kizungu kuna msemo usema action speak louder than word, kitendo hutamka kwa ufasaha zaidi kuliko maneno. Wakapandisha shati, kila mmoja uweshe jiwe, melifunga lile jiwe, angalau lile tumbo lihisi lina kitu, kila mmoja. Mtume swalla sallam akafahamu, kwa sababu hii ndio ilikuwa tabia. Tabia mtu akiwa na ndaa hufunga kitu, lile tumbo angalau lihisi yeo. Mtume kuwa hufunga mikanda kuzuia ngaa tumbo lisianguke kwa shibe. Watu walikifunga majiwe kwa ndaa, yeo sisi tumekuwa hufunga mikanda. Usimwangalie mwendani wako. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asiwajibu hali ile kwamba miskini munandaa, naye akawainulia. Wakayaona Mtume amefunga mangapi? Akawaambia akhrajani alladhi akhrajakuma, hilo lilowatoa nyinyi wawili ndio lilonitoa mimi, lakini twendeni. Mwendao wapi? Ni twendeni. Huku kuna bwana mmoja, wajua nyumba za zamani milango ilikuwa ikiatwa wazi. Nyumba za zamani ilikuwa punda aweza kuingia mlango huu akatoka mlango ule, jibu aweza kuingia huku akatoka upande ule, ukatizia mlangoni amwambia mke wake, mke wangu, Mtume swalla sallam na Abubakar na Umar sijui wenda wapi. Ule atakaye kupata ugeni kama hunu leo, hoyo amepata ugeni.
Simuone ustadhi ukanena utamwandama, yeye ustadhi hatakiwi. Anena wallahi, mke wangu atakaye kupata ugeni kama hunu kwa time kama hini, ahoya amepata ugeni wa kisawasawa. Tufanyeje? Tualike. Tualike tafa. Na kuna kile kibuzi tawatindia. Angalia hata wao hawana chakula, lakini kiko kibuzi tutafanya nini? Lakini hunu ugeni tusiuate hunu. Baraka, hakuna mtu katika ulimwengu atakuwa ndani ya nyumba yake amepata wageni wazuri kama hawa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka, hajui atakwenda kula wapi, hajui miskini, hajui yeye atakula wapi, hajui atawalisha watu wake kitu gani. Leo hakuna kiongozi wa dini, sisi tuliitao viongozi hatujui kesho Ramadhani tutafuturu nini. Tushapaki sawa sawa. Subhanallah, subhanallah. Ule bwana akatoka, marhaban bi rasulillah, akamwambia Rasulullah, waweza kuwa mgeni wangu leo wewe na Abubakar na Umar? Hiyo nafasi ndo alikuwa tumetoka sisi kuja kumtafuta nani ataitukua nafasi kama hiyo. Bismillah. Wakaingia, ule bwana akawatindia. Sasa sikiza hapa, metindiwa, mama ameambika mofa, nena manda vizuri, manda asi, lakini si manda kansi, ni manda kanyama. Akiwa barawa manda hawaendi mpaka kwa kansi. Huyu ni mkate wa mofa ule, hata sisi amu kwa samaki asubuhi, oh, chakula murwa, lakini hunu ni mofa kwa nyama. Sasa tayari Mtume swalla sallam ametewa mofa, ametewa na nyama, kipakua, amemwambia ule mtu, hela nenda nayo kwenye nyumba ya Ali. Ana siku tatu Fatima naye hajala chakula, binti ya Mtume swalla sallam, binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliketi na ndaa siku tatu, amekosa nini kwa Mola wake? Wajua siku ya watu kupita sirati, Fatima atapita peke yake, ndiye mwanamke atakaye kupita peke yake kwenye sirati. Na wakati yapita kwenye sirati kutatangazwa, aye, fungeni mato, kunani binti ya Mtume atakupita. Sinene mimi tupiga chabo, utakosa mato. Hiyo fungeni mato ni tangazo tu, lakini hakuna atakayeweza kuangalia. Keti na ndaa kote huku kumemdhuruni, na binti zetu kushiba kote watapata nini? Siangalie hapa watoto wangu wapata nini? Mwerevu ni ule ajuae hoko watoto wake watapata nini. Sasa huyu mtume alioishi na maisha kama haya na kujua kwamba wenzake pia wanapata shida, hii shida ya kimaisha tu ya kikawaida, lakini kulikuwa na shida Maka kubwa zaidi. Shida gani? Mnyonge msonge. Waislamu, ulikuwa wewe kitambo maskini ulikinyanyaswa, na sasa umesilimu ulikinyanyaswa zaidi. Wakati kumetoka sasa ruhusa, haya tugureni, watoke watu, manake walikuwa wakigura ni wale ambao kwamba hawana uwezo. Tokeni mwendeni zenu wapi? Habasha. Wakenda safari ya kwanza. Walipokwenda jamaa wakawatezea racket kuambia, ha, Maka yote imekuwa Waislamu. Angalia jamani, ni Makureshi walivyokuwa wakorofi. Sisi tumetoka Maka, fikiria kutoka Maka mpaka Ethiopia, masafa madogo hayo. Zama hizo si sasa sema ama saa 2.5 tu. Hey, ni kwa majahazi. Watoke Maka wae Jidda, wapande majahazi wae mpaka Ethiopia, wawatolee watu, nendani kule waambie sasa Maka yote imekuwa ya Kiislamu. Jamaa wakaamini, wakarudi. Kumbe warudi ili wapate kuwafanya nini? Washike. Hakuna kueneza dini nyoko, hakuna tena. Wakashikwa.
Walowahi kushopoka wakashopoka tena, wakarudi tena mara pili, wakailitewa tena, wakamwambia sasa mpaka aye mtume mwenyewe huku ndo tutaondoka, mambo kutuletea tena habari. Sasa wale wanyonge ndo walikigura, wale ambao kwamba walikuwa wakijiamini walikibaki Maka. Wewe fikiria, Maka ilikuwa kumuulizia Mtume swalla sallam ni tatizo. Wakati Abu Dharr al-Ghifari, huyu atoka sehemu za Ghifar, amekuja Maka ataka kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema nimuulize nani? Nikamuuliza jamaa ambaye hampendi Mtume, nikapigwa kichapo mimi. Maana ni hatari, ni hatari. Yani wewe uende sehemu umuulize, uingie Maka uulizie Muhammad upambane na Mkureshi, 40 yako itakuwa imefanya nini? Imefika. Sasa nani ho Muislamu nitamuiwaie ngaa sasa yao. Ukimwona mtu amepiga chawalai utasema angalau huyu Muislamu. Maana kuna wengine wameketi mpaka watakumwanzia salamu alaikum vile alivyovaa washindwa. Wa salamu alaikum huyu au sie wa salamu alaikum. Vazi jamani, saa nyingine ni muhimu, humsaidia mtu akaweza kuwa. Nakumbuka kiswa changu safari moja mimi nimeenda Moshi, nikimaliza nilikuwa nafanya matibabu, nikimaliza matibabu nikasema mimi nitakwenda Nairobi, badali Moshi nitalala hoteli, si afadhali nikalalie Arusha? Nende Arusha nitalala hoteli, hapa nitalipa na kule nitalipa. Nikaondoka kitu kama saa 11 Moshi, nikifika Arusha kama saa 1, nikifika steji tawa zimezima, huoni mbele huoni nyuma. Mimi Arusha sijui, wenyewe wakwambia Arusha hatari, kuna utapeli. Yani usimuulize kama ni mgeni, usimwambie mtu bwana nataka unipeleke mahala fulani na wewe hukujui, utapelekwa kwingine. Sasa nimuulize nani hapa? Kila mwangaliao huyo hauliziki, kila mwangalia mara akapita watu wa tablighi, watu wa tablighi wampita na ziemba zao, mashallah, salamu alaikum, wa alaikum salam, wakafurahi wale. Bwana samahani, mimi ni mgeni hapa, naomba kama kuna mtu yoyote wa Arusha anielekeze guest nitapata wapi? Twende Zawia. Kana bismillah, yona mimi ni twende. Mfanya nini sasa? Natukuliwa Zawia yao sasa hapa. Twendao. Sasa kuna na mimi mve suruale na t-shirt. Hakuna ni wao pale. Sasa kuna mmoja mwenye hunipa wadhi, Mungu ambariki. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah. Yani yonipa mawedha vile. Sasa ye mimi na mimi tuliuski, nitaka mahali pa kulala. Nikawa namsikiliza twenda twenda, lakini huku ufikiria, nimekwambia mimi nimechoka na kesho nina safari. Hawa watu wa tablighi wataninenesha dawa mpaka asubuhi hapa. Sasa basi, sasa kama mimi natembea na yule, kwa bahati mimi nazungumza naye, kuna kijana akanisikia sauti, akaniita, Ustadh Izzuddin. Nikamwambia naam. Ah, ni wewe, hata mimi sikukutambua. Nikamwambia niko na ndugu zangu hawa, wenda wapi? Mimi nikamwelezea, basi njoo hapa ndo nyumbani. Ni kijana alikuwa akisoma amu mimi humsomesha. Sasa wale watu wa tablighi, vipi mbona watu acha? Nikamwambia huu rafiki yangu. Maana yake alikuwa kosini, huona mimi nendao tupekwa tu huko sisi. Lakini pia na hiyo ni kwenye mikono ya watu waaminifu. Sasa Abu Dharr alikuwa hapa nataka kuelezea Abu Dharr alikuwa akiogopa nsije nikaulizia mtu nikapelekwa kwa Makureshi. Ukipelekwa kwa Makureshi ndio kufanywa nini? Kumalizwa. Akaketi akapiga bongo, akamwona jamaa barobaro ametokea. Akasema huyu ni barobaro kama mimi. Haya nitakao kumuuliza ayataka sawa, hayataki kama ni ngumi tafanya nini? Tatiana mimi na yeye. Ngakuja zinge mtu. Akifika karibu akamwambia, nakuomba Bilata wal Uzza, nataka kukuuliza jambo. Lata na Uzza si Lata ule wa Kihindi, Lata ni Mungu huyu ndani ya Maka. Kulikuwa kuna miungu mingi, lakini miungu mikubwa ni Lata na Uzza. Nina jambo nataka nikuombe, ikiwa utaliridhia nijibu, ikiwa hutaliridhia nifitie, hii ni siri.
Ule kijana akamjibu akamwambia, sawa, nimekuahidi nitakufitia kwa yule aliyoumba mbingu na ardhi. Mwanzo Abu Dharr akasema alhamdulillah, si haba huyu siye wakina Lata. Akamwambia haya, mimi nataka Muhammad. Unajua tena ukiwa kuna kitu ataka kunena na hucha, hata ile kuitamka wewe wapeleka ha? Muhammad. Sema nikusikie. Muhammad uko wapi? Akamwambia mimi ukifuatana na mimi watu watajua mimi ndio kupeleka kwa Muhammad. Sasa mimi niate kwa mbali, wewe fanye kama una shughuli zako, lakini uniandame. Akitokea mtu jishughulishe, fanya taka kukojoa, fanya hivi, alhasil umepotolewa na kitu, ili watu wasitambue kwamba wewe umenifuata. Miskini Mungu amemtunga tunga, kumbe ule amuulizao Saidina Ali, Saidina Ali bin Abi Talib. Wakaandama, manake walikuwa kila akiketi mwambia Saidina, alikimwambia Saidina Ali, Saidina Ali, siku moja alikuwa amekupangia mimi na wewe tutiane makonde. Kwa nini? Siku ile nilikuuliza kuhusu Muhammad, nilisema kama hutanijibu maneno mengine ngumi mimi na wewe. Wakamfuata. Fikiria hii situation jamanini, watu namna walivyokuwa wakiishi, yamaanisha nini? Maisha aina gani? Sasa wakati wa kugura sasa, watu wataka kutoka Maka kwenda, wale waliokuwa wana biashara zao wakizifanya ndani ya Maka, ulikiambiwa chagua moja katika mawili, ima bakia hapa hapa uendelee na biashara zako, au toka wewe biashara uiache. Wewe umekuja hapa Swaluk, ulikuwa huna kazi, leo umefanya kazi Mombasa hii, kisha utukue mtaji wako upeleke wapi? Out. Hakuna hiyo. Haya mambo yako kuanzia wakati wa nani? Wa Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Na ndio moja sababu alouawa Gaddafi, kwamba Gaddafi ilikuwa hakatai wewe kuwa na miliki yoyote, lakini afanya ndani ya pale pale nchi yake, kwa sababu haya mali ni yetu, wate wanufaike nayo watu. Wewe ukifungua mabiashara hapa, wewe ukifungua maindustry hapa, tutakao kunufaika ni watu wa hapa, lakini wewe huya ukazanya huku, hospitali bora hujengwa kwenu, senti upata kwetu, si ndo tununua mongoka, si ndo tununua marungi, lakini hospitali hatujengewi sisi, hujengewa makwao. Wainga nani? Wainga nani? Ah, basi mujijue. Kinyume, maembe huya wao wakayanunua, hatuwapekee sisi. Nazi huya wao wakainunua, faida wakaitia wao kwa wao. Marungi si sisi tuzanyao, ni wao. Tungekuwa na sisi mathalan, sijawambia yafaa, lakini kwa mfano tuna mashamba yetu hununua sisi wenyewe tukafaidika sisi wenyewe. La, wallahi senti zitoka huku kwenda hoko hushinda hata zile za serikali zitoka kule zikaya huku kwa marungi tu. Ala kulli hal, wakaweka mfumo kwamba ima bakia hapa uendelee na biashara, ima toka wewe. Sio mtaka Muhammad, nenda huko bila senti. Muhammad si wa pesa bwana, Muhammad wa kuamini tu, zibula tu wewe, usujudu tu. Fi'lan watu wakatoka wakaata mali, bali wengine walifika stage mpaka kuambia, nikiwajulisha zile pesa zangu sehemu zilioko mutaniacha? Nendani mahala fulani nimefukua nikaweka. Jamaa mwanzo wakatuma, nenda. Okay, bwana ni kweli. Hawa. Kwa nini niseme urongo? Mimi nataka dini yangu isalimike. Leo wewe hujatakiwa uwawe na wasema urongo. Huyu ako na mahala kwenye nafasi ya kusema urongo ili asalimike na dini yake, lakini la, qulil haqa wa in kana murra, mimi nitasema kweli hata kama nina nafasi ya kusema urongo. Wakapokonywa zile pesa, wakanyanyaswa, wakadhulumiwa. Hizi ni zao, hizi ni pesa zao, wae nyinyi muwadhulumu, muwatukulie. Kiongozi aliona lile jambo, lakini nitafanya nini? Sina uwezo.
sina power, sina kitu chochote ambacho mimi naweza kufanya, lakini msijali, bado liko ndani ya nini? Moyo wangu, bado liko ndani ya nini? Akili yangu. Kitu gani? Kwa nini watu wangu wanyanyaswe, wapokonywe pesa zao, wapokonywe utajiri wao? Wamepokonywa na watu wengine. Leo kuna baadhi ya nchi hupokonywa na hao viongozi. Fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni kiongozi, kwa nini watu wangu wapokonywe? Kwa nini watu wangu wanyanyaswe? Kwa nini watu wangu wadhulumiwe? Je, yeye aweza kudhulumu? Je, yeye aweza kupokonya? Je, aweza kutukua? La wa alfu la. Ikiwa mimi sitaki mwingine akupokonye, haiwezekani kiakili nikupokonye mimi. Lakini ikiwa wewe ndo wanzao kunipokonya na mwingine, maliza maliza wao. Tuko hapa. Hili ndo likamfanya Mtume swalla sallam atafuta wakati sasa watu wamegura wote wamekuja zao Madina. Basi khalas, ilikuwa mambo si haba, tuko salama, twamwabudu Mwenyezi Mungu. No, bado kwenye akili yangu mimi kama mtume kuna kitu. Kitu gani? Hawa jamaa walikuwa matajiri, hawa jamaa walikuwa na uweza wao, hawa jamaa walikuwa na mashamba yao, hawa jamaa walikuwa na mali yao, hawa jamaa walikuwa na ardhi zao, wamepokonywa. Vipi nitazirudisha? Sasa hapa ndipo mahala palipofikia mpaka kuje kwenye vita vya Badri. Vita vya Badri sababu yake, baada ya kuwa Waislamu walipokonywa zile pesa, walipokonywa ule mtaji waliokuwa nao, Makureshi walikaa, haya tuambieni zile senti zilopatikana tulokusanya, tulo collect kutokamana na wale walogura watu wa Muhammad, hizi tufanye nini? Tuziinvest, fanyie biashara. Haya, fanyie biashara gani? Mpeni Abi Sufyan, atakwenda Sham, atanunua mali, atarudi. Tutaweza kuzanyiwa mali kwa rasmali kama mali aloto, yani wewe tutaweza kuwazanyia Wakenya kama vitu vatoka China, viko ndani ya China bei yake. Umeona? Sababu pesa zile tulopata si zetu, ni za wale maadui wetu. Kwa hiyo lazima watu wetu wanufaike nazo hapa. Mtume swalla sallam akapata habari, jamaa watoka na zile pesa za Waislamu. Haya, falmautu dunahu. Je, wewe mtume amepokonywa kitu? No, mi sina hata ndururu yangu aloitukua, lakini watu wangu wamenyang'anywa. Ma najautu la najata illa yanju, hakuna faida mimi kuokoka ikiwa wangu huzama. Tuzame pamoja au tufe, tuokoke pamoja. Yale mali ya watu wangu ni kama mali yangu. Jamanini, yeye habari iliyoko, Abu Sufyan ametoka Maka yuenda Madina na zile pesa zenu. Ametoka Maka yuenda Sham. Sham ambao kwamba yajulikana kama Sham ni mkusanyiko wa Lebanoni, Falastini, Jordan, Amani nini na nini Syria. Hizi zote zikiitwa Sham. Zamani zikiitwa Sham. Kila kaya kila mahala upigwa pande tu. Kumekuwa Lebanoni kivyake, lakini hii yote kuanzia Lebanon mpaka Iraq ilikuwa ni Sham. Nini ndo kasikia min Basratin au min Sham, ya ghulam min Basratin au min Sham. Sham ilikuwa ni sehemu kubwa na yenye uchumi mkubwa katika bara la Kiarabu. Sasa Mtume swalla sallam akawashauri masahaba, haya jamanini, kuna ule msafara. Msafara wenyewe ni Abu Sufiani ametoka na watu kwenda kununua mali awarudishie Makureshi Maka. Ikiwa mwaonelea mimi lanichoma mpaka leo nikifikiria namna gani nyinyi mlinyanyaswa, namna gani nyinyi mlipokonywa, mwaonelea twende tukakomboe mali yenu, bismillah. Akatangaza Mtume, lakini hakulazimisha watu ambao watu walikuwa wana kaida wakienda kupambana ni lazima mwanzo kukeshewe usiku mzima, kukeshewe kwa maandalizi ya kisawasawa.
Kama nkutindwa kutindwe, kama nyama choma kuchomwe, jamaa wajiandaa, manake wendao kwenye unyama unyama. Si twenda kutukua haki yetu, twenda kuirudisha haki yetu. Mtume swalla sallam akatangaza matangazo kama haya. Alipotangaza na kuwa Abu Sufyan ni mtu alikuwa very clever, hodari, mtu ambaye kwamba yakidha, mezundukana, sio jitu. Saa ingine naweza kutuma watu safarini, likia nalala begi nchukuliwa, upata hiyo kulala na begi, tukuze senti begi ukalala likatukuliwa, na wewe pia tukuliwa. Kuna watu yahi mi careless, wewe ukitizie bei na watu wote kutuzie wewe mato, wewe mwenye habari huna na begi umeleka, au mtu akikupa soda tulewe ndao, aiwa ulimwengu ni hunu. Umeona mtu hata na kiemba amekuletea soda, mwambie asante, kuna wewe, shukran, nipe mimi senti nikanunua, niletee tu soda namna nifungulie, bismillah, tafadhal. Ah, baba, kisha utaona umebaki na ziemba na nini tu hapo na tasbihi, begi uizengee kwa ile baki useme umetapeliwa, umetaka wewe kutapeliwa. Abu Sufyan yula kuwa uko kwenye safari, lakini akajua kwamba safarini siku zote something happen, kwaweza kutokea hijacking. Akawa ameweka watu wako mbele, awaambia nendeni, mukiona mukipambana na watu wowote ambao kwamba mwahisi kuna walaki, mmoja wenu akimbia aje kunipa habari, bwana, tumemwona mtu huko sura zake hazipendezi, manake ana sura za ujambazi jambazi, au ana sura za unyakuzi unyakuzi, au ana sura za ushifta ushifta, namna hiyo, ili tupate kujijua ni kipi tutaweza kukisevu kwa haraka, ni kipi tutaweza kukibana cha muhimu ambao tutaweza tu. Muona zita ndaro shati uwe na mipangilio. Huku Mtume swalla sallam akawaandaa sasa maswahaba kwa khiari. Haya jamanini, tujiandaeni kutoka kwenda kupatiliza msafara kukomboa mali zetu. Ndipo pale sasa wakatoka watu 300, wengine watuambia na 14, wengine wakatuambia watu 317 kwa ikhtilafu za riwaya. Na wao wakaona kwamba hii ni fursa dhahabia askaria, maana yake tutakwenda tutapata mali yetu urongo, tukirudi hapa Uislamu utazidi kufanya nini? Kushika nguvu. Maana yake sasa hivi tuna dini lakini hatuna pesa, hatuna income, hatuna account. Moja katika kitu ambacho kwamba cha kipa chama chochote nguvu ni kuwa na senti, ingawa ilikuwa khitwa namna hii, lakini siku hizi zama zimekuwa lengo lake ni senti tu, lengo lake si, hakuna lengo lingine ya zama. Namna gani kitatia senti wanufaika wale waliokiunda kile chama basi. Lakini zamani ilikuwa chama ni namna gani kitakuwa na senti ya kuwasaidia wanachama wake, lakini siku hizi chama ni namna gani kitaweza kunyonya senti kwa wanachama wake. Subhanallah. Baada ya kuwa Mtume swalla sallam hakuraghibisha, yani hakuwapa watu hey, fanyeni bidii, jiandalieni tutoke, kuna umuhimu. Akawapa aya, hadithi, umuhimu wa kutoka katika vita kama hivi, umuhimu wa kwenda kunusuru msafara kama hunu, thawabu zake ni nini. Kawaida Mtume swalla sallam akitaka kutoka kwa yambo lazima awape hata kama ni hadithi moja au hadithi mbili, watu wajijue kwamba tukitoka tuna malipo kiasi fulani, tuna thawabu kiasi fulani, tuna ujira kiasi fulani. Tukilipata lile tumetoka pamoja na Mtume swalla sallam, tumemnusuru Mtume, tumeunusuru Uislamu. Lakini la, hili lilikuwa ni mujarradi wa maelezeo, kwa sababu hichi ni kitu nyinyi mmedhulumiwa, una haki ukitaka kumsamehe, ukitaka kukiregesha kile kitu chako. Na hapa ndipo wanazuoni wakatwambia, yoyote anayedhulumiwa chake, yoyote ambaye amedhulumiwa, wajua huyu ndio alondhulumu changu, ima ukipate kile kile chako au ukipate kwa ule alokudhulumu kisokuwa chako, lakini kinao thamani ya chako.
Tukua. Fanya nini? Yeye hakunipokonya nyumba, amenipokonya gari. Wewe umepata nyumba, tukua. Umepata ng'ombe wake, tukua. Umepata mbuzi, tukua. Umepata kofia, tukua. Umeitoa wapi? Wa. Makureshi waliwapokonya Waislamu nini? Mali. Wao wakaenda wakanunua bidhaa wapi? Sham. Mtume yuenda kuchukua bidhaa, sio tena mali. Wajua Mtume alijua kwamba jamaa tayari wameshafanya nini? Washakwenda kununua, warudi na msafara. Lakini maadamu zilonunuliwa hii bidhaa ni zile pesa, au walonunua hii bidhaa ni wale wale waliokuja kutunyanyasa pesa zetu, tupambane nao, tutukue hata kama sizo, lakini wao si wametukua chetu na sisi tutatukua hichi chao. Ndio wanazuoni akakwambia mtu amekudhulumu chako chochote kipatacho, mevua ziatu nenda nazo. Mwata neno shibu jepewa sana ziatu. Mungu nampa la kumpa, hampi lolote, takupa wewe la kupokonywa ziatu. Kwa nini ulimdhulumu mwendani wako? Kidogo kidogo mkatiane. Maana kuna wengine hawataki kulipa. Mwambie leo pete yako niangalia kikupa cha nani, mwambie bwana haya shilingi ngapi ni 5,000, bado 10. Ah, hakuna cha takatiana kidogo kidogo hivi. Ndio sharia. Haya tumeyasoma wapi? Kupitia kwenye vita vya Badr. Kupitia kwenye sababu ya vita vya Badr. Ye Mtume hakwenda kuwapiga wale. Hichi chetu tupeni, ndilo ulofanya yeye atoke. Na ushuhuda ni upi? Ni hunu. Atokaye kivita hutoka kwa aina ya kivita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na watu takriban 313, au wengine watuambia 314, wengine 317. Ausi watu katika Muhajirina walikuwa takriban ni watu 82. Watu 80, watu washika hesabu, nataka waliokuwa hodari kwa hesabu washike. Muhajirina walikuwa watu wangapi? 82. Answari kwa kuwa walikuwa ni poti mbili, Answari kuna Ausi na nani? Na Khazraji. Ausi walikuwa ni watu 61 na Khazraji 170. Nijumlishie hiyo, watu 82, 61, 170. Mkwanga watu 82 na watu 61 na watu 170. Ah? 313, 313. Inshallah walojibu mwanzo hawakutumia calculator. Hakuna tena zito za kufanya kazi bila calculator. Miskini. Wazee wetu ilikuwa ukimwambia hata pale pale akujumlishia, mashallah. Kisha tu sasa wamesoma mno. Watumia mno zifaya au watumia mno akili. Ala kulli hal, hawa ndio watu walotoka. Angalia hata kutoka kwao walitoka kisampuli sampuli. Wao Muhajirina ni wengi lakini wametoka kidogo. Watu wa Madina ni ndio walotoka wengi na hawakupokonywa chochote, lakini la, madamu wenzetu walipokonywa, wate na sisi tusimame na wao. Na vipi yaonesha Uislamu? Yatakiwa tuhisi tatizo la mwendani wetu ni tatizo, lakini shauri yao wale watu wa Lamu mvimbelembele, shauri yao watu wa Mombasa mvajuaji, shauri yao watu wa Malindi kijajajaja. Hey, jamani, Uislamu haitakiwi namna hiyo. Angalia, Muhajirina ni watu 82, 170 na 61, jumla ni ngapi hizo? 131, si ndio? Tuko mpaka hiyo pia mwezi kuijibu. 170 ukiongeza na 61 ni 131. 170, 231 ni zile zile. Ala kulli hal, 200 ndo nitakuwa jaribu.
Nilikuwa nayua mimi lakini nitakuwa mko sawa. Mbona nilipoonesha kwamba mko sawa mmekuwa sawa au sio? Ala kulli hal, walonyanyaswa ni wengi au walokwenda kuwasapoti walonyanyaswa ni wengi? Wakwenda kusapoti. Hii yadulisha nini? Kuhisi tatizo la mwenzako. Hii yatupa kuelewa namna gani yatakiwa tuwe na hisia ya tatizo la mwenzangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipokuwa sasa jamaa wako tayari, hawa watu 313 farasi waliokuwa nao wawili tu. Watakauelewe farasi zamani katika vita ni kama hivi sasa kuwa na si vifaru, jet fighter zile. Ile kifaru atakuzunguka uchelewa. Yaani ule kifaru kitakuzunguka waweza ukapanda wewe yule kifaru ukamtolea aipekao ukamuua. Lakini ngoma baba jet fighter zile. Wewe ile ukisikia sauti kumbe kitambo ishakutia rasasi. Zamani sisi tukinena hiyo ndege kumbe alikuwa hatuzielewi. Kumbe ule mlio ukilia huwa imepita. Mbona tuioni? Ni yeo na zile za zamani. Haza sasa pengine upita hata zisilie. Sasa zamani farasi ukiwa naye ni kama kuwa na jet fighter. Wawili tu hao watu wanaenda kupigana. Farasi mmoja ilikuwa ni wa Zubair bin al-Awam na farasi mmoja ilikuwa ni Al-Miqdad bin al-Aswad al-Kindi. Si kwetu kule Wabajuni kuna wengi makabila yao ni Al-Kindi, ndo hawa walikuwa kwenye vita vya Badri. Zubair bin al-Awam, farasi wa kwanza alikuwa Zubair bin al-Awam, wa pili ni farasi wa Al-Miqdad bin al-Aswad al-Kindi. Walikuwa wana ngamia 70 tu. Ngamia walionao ni ngamia wangapi? 70. Kila ngamia walikipanda watu watatu, akigawanyana kwa haya boss, mimi na wewe na wewe, mwanzo utapanda huyu mwanzo. Tuko farasi wangapi? Ngamia wangapi? 70. Haya, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikaangukia ngamia wake atapanda yeye, sio nene haya hoge nyaneni, mimi ndio aitwaje kizungu leader tu, sio mimi ndo leader wenu, huyu wangu. Na mimi pia leader. Tapanda, tuko watu watatu, tapanda kishuka, tapanda kishuka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaangukia yeye, atakuwa yeye na Sayyidina Ali bin Abi Talib na Marthad bin Abi Marthad al-Ghanawi, Marthad bin Abi Marthad al-Ghanawi, na wao wote ni barobaro. Na Sayyidina Ali alikimwona Mtume ni babake, kwa sababu Sayyidina Ali amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alilelewa na babake Sayyidina Ali. Mtume alikuwa mwendani wake ni Jaafar, na Jaafar na Sayyidina Ali ni miaka 20 tofauti, kwa sababu hawa walikuwa watatu kina Sayyidina Ali, yeye Jaafar na Ummu Hani na Ali bin Abi Talib, na kila mmoja amempita mwendani wake. Family plan ya nguvu ni miaka 10 10, miaka 10 10. Amezaa wa kwanza, baada ya mwaka 10 ndo amezaa kijana wa pili, baada ya mwaka 10 ndo akazaa kijana wa tatu. Bonge la family plan, na alikuwa hakuna mipango ya Mungu. Sasa Sayyidina Ali kwa Mtume swalla sallam ilikuwa kama mwanawe, na huyu Marthad kiumri ni kama Sayyidina Ali. Sasa wakasema hawa wawili, bose, ni aibu sisi tuwe tumepanda. Fikiria wewe umepanda, Mtume atembea kwa miguu, ngilika akilini? Unamwambia haingiliki. Au mimi nimepanda, Mtume atembea na miguu, na wewe ungilika akilini? Haingiliki. Sasa la kufanya ni hili, sisi tumwambie Mtume, ya Rasulullah, wewe panda, sisi bado tuko vijana. Sisi ya Rasulullah, irkab anta Wa nahnu nukfika bilmashi, wewe panda na sisi tutakutosheleza kwa kutembea. Vipi Mtume aliwajibu? Insha Allahu taala, kesho usichelewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Utaona vipi kiongozi, je, hukimbilia nafasi yake mwanzo au hukimbilia nafasi ya wenzake? Hey, nafasi yangu ile siti ya mbele. Ah, utaona kesho. Naam,